Moja ya ndoto kubwa sana ya msanii Harmonize ni kuweza kumwoa kabisa Kajala Masanja. Harmonize pamoja na Kajala mahusiano yao yalikuwa very trending na strong relationship, licha ya kuwa mambo kadhaa yaliweza kuwaharibia mahusiano yao, then tukaona jinsi ambavyo kila mmoja alikuwa akiishi kwa njia yake, na Harmonize alionekana kuwa ndiye anayeumizwa zaidi na kile ambacho kilichotokea kwa mitandao, jinsi ilivyokuwa ikituonesha namna ambavyo Harmonize alivyokuwa akireact na jinsi ambavyo Harmonize alikuwa akizungumza kwenye interviews mbalimbali kuhusiana na Kajala, ilikuwa ikionyesha kwamba Hamo ana upendo wa dhati na Kajala. Japokuwa binadamu kukosea ni kawaida, lakini Harmonize alionekana ni mtu mwenye kujutia makosa yake na kutaka kurudiana na Kajala. Hapa na pale, huku na kule, tukaona boom, Harmonize pamoja na Kajala wakawa pamoja. Then this time right now, mawiki kadhaa yaliyopita, ni mwendelezo wa story hiyo hiyo ambayo mimi naisogeza hapa. Harmonize jinsi ambavyo aliweza kutaka kumengage Kajala muda mrefu, mambo yakawa mengi, then akafanikisha sasa. Ndo hapo Harmonize anakwambia ni kama surprise kumtaka Kajala aweze kukubali kuolewa na Harmonize. Na hii hapa Harmonize kwake imekuwa ni serious mno. Si mara ya kwanza Harmonize kuweza kuzungumzia kumwoa Kajala. Ukitazama umri tayari ndo hivyo unazidi kusogea. Harmonize ni 30 plus, miaka 30 tena hiyo, na Kajala tayari ni mtu mzima age fulani hivi, Harmonize kama anavyokuambia mshangazi, lakini ndio hivyo tena Harmonize mwenyewe anakuambia Harmonize kwa Kajala hawezi kupindua, anataka kuweza kuingia naye kwenye pingu za maisha. Sasa mashabiki wengi kinachowagomba ni kwamba Harmonize ni dini nyingine na Kajala ni dini nyingine. Itakuwaje? Nani atakayemfuata mwenzake? Licha ya kuwa Harmonize ameshazungumza mara kadhaa kuhusiana na upendo wake kwa Kajala na yuko tayari kwa kitu chochote kile ili aweze kuwa na Kajala katika mahusiano yaliyokuwa very permanent, na hapa tunaongelea ndoa kabisa. So mashabiki wamekuwa na maneno pamoja na maswali mengi sana katika hili. Kwanza kuhusiana na dini zao, then pili kuhusiana na muda kuzidi kusonga mbele, sababu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hili. Watu wanataka kuona nini kitaendelea. Harmonize ni kweli atamuoa Kajala? Kwa sababu mastaa wengi sana siku hizi wamekuwa wakifunga ndoa kimya kimya, wachache wamekuwa wakifunga in public. Sasa kwa Harmonize na Kajala, moja kwa moja, kwa jinsi ambavyo Harmonize amekuwa ni mtu wa kuonyesha mambo yake public, tutarajie kuona maybe ndoa hii itafanyika in public, kwa sababu matukio yake mengi Harmonize huwa anayafanya in public. Mashabiki wanakuwa wanaona, wadau pamoja na familia yake, anaalika vyombo vya habari pamoja na wadau mbalimbali ambao wamekuwa karibu na familia yake. So haya ni miongoni mwa mambo machache ambayo Harmonize na Kajala wameyapanga kuyafanya, ukiachana na maendeleo pamoja na mafanikio makubwa ambayo wameyamake wakiwa pamoja. Mojawapo ya jambo pia kubwa ambalo kila mmoja amekuwa akiliwish kwa mwenza wake ni kuweza kufunga ndoa. Unafikiri Harmonize pamoja na Kajala ni kweli mwaka huu utatoboa bila ya wao kuweza kufunga ndoa? Tuambie kwenye upande wa comment section hapo chini, lakini pia ili usipitwe na habari motomoto zinazoendelea kuclick katika headlines zetu za Tanza Live TV, hakikisha umejiunga nasi hapa ili uwe mdau ambaye unapata taarifa mapema mno. Gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo tayari utakuwa umejiunga nasi na kila ambapo tunakuletea habari, matukio pamoja na zile ambazo zina trendi zitakufikia kwa muda na wasaa husika. Mimi niseme tu have a good time till the next day. Ciao.